Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Karibu katika mahojiano haya, na sasa hivi maoni mbalimbali tunazungumza na viongozi tofauti tofauti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ikizingatiwa tarehe 21 ya mwezi huu zimesalia tu wiki kadhaa kwa ajili ya kwenda kumpata mwenyekiti wa chama taifa kupitia chama hicho, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini hapa ni mkoa wa Arusha. Leo tutapata fursa ya kuzungumza ingalau kupata maoni ya wanachama tofauti tofauti, ikiwemo viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hao ambao utawasikia hapa. Pamoja na hayo, sasa hivi mvutano mkubwa ulioko kete hii ambayo inapambaniwa kweli kweli ni kati ya Tundu Lissu pamoja na Mbowe ambao ndio wanagombea nafasi hiyo, licha ya kwamba kuna mwingine anaitwa Bwana Odero, huyo hatajwi sana, lakini Mbowe na Lissu wanatajwa zaidi. Lakini majuzi Mheshimiwa John Heche naye amezungumza kwamba anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti akiwa na mwenzake Wenje. Kwa hiyo mpira huu dakika 90 zitaamua. Huku yuko Tundu Lissu pamoja na Heche, huku yuko Mbowe pamoja na Wenje. Sasa tupate maoni kidogo ya baadhi ya wanachama wengine wakiwemo viongozi wa chama hiki. Hapa ni mkoa wa Arusha. Tutazungumza na Bwana Ayubu, yeye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, jimbo la Arumeru Magharibi hapa mkoa wa Arusha.
Kama ulivyosema, mimi naitwa Ayubu Isanja, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Arumeru Magharibi. Kwanza ni mshukuru Mungu kwa kufikia wakati huu kwa chama chetu. Ninaomba kuzungumza mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, chama chetu sio mara ya kwanza kuingia kwenye ushindani wa kiuchaguzi kwa kiwango hiki ambacho kinaonekana sasa. Ni kwa kuwa watu wengi hawafuatilii chaguzi zetu za ngazi nyingine mbalimbali. Mfano, chaguzi zetu za majimbo, mikoa pamoja na chaguzi zetu za kanda. Ni chaguzi ambazo siku zote zimekuwa na ushindani mkubwa na kumekuwa na maoni mengi, na kwa kweli ushiriki wake umekuwa na hamasa kubwa sana kwa miaka mingi sasa. Kwa bahati mbaya tu ni kwamba waandishi wa habari huwa hampati nafasi sana ya kufuatilia hizi chaguzi, kwa sababu mngejua ushindani huu ndani ya Chadema haujaanza leo kama ambavyo tunaona sasa kwamba unaweza ukawa ni mpya kwa baadhi ya watu.
Ushindani huu ulianza lini tofauti ya nafasi hii ya upande wa mwenyekiti taifa, tofauti na sasa hivi? Kwa sababu Mbowe yuko miaka 20, yeye ni mwenyekiti. Uchaguzi wa nguvu kiasi hiki haujafanyika.
Tunapozungumzia uchaguzi wa kitaifa, maanake tunatakiwa kuanza kuchambua kuanzia mwaka 2004 ambako Mheshimiwa Mbowe alipata fursa ya kuwa kiongozi wa chama hiki kwa taratibu ambazo zilifuatwa kwa wakati huo. Ninachokitaka kukijenga kwa watu na baadhi ya viongozi wenzangu wengi kabisa nchi hii ni kwamba, na kwa wanachama, ni kwamba uchaguzi, ushindani ndani ya chaguzi za Chadema, ushindani ndani ya uchaguzi wa Chadema haujaanza leo kwa kiwango hiki ambacho watu wanaona labda safari hii ni mpya zaidi kwa mtazamo ulivyo, kwa namna ambavyo unaonekana uchaguzi ulivyo. Lakini ukweli ni kwamba chaguzi zetu huwa zote zina ushindani mkubwa sana, zote. Na ndio maana nasema kwa bahati mbaya waandishi wa habari wengi hawapati fursa ya kufuatilia chaguzi zetu za ngazi mbalimbali. Wangegundua namna ambavyo chama chetu kimejipambanua katika kusimamia chaguzi zake, kufanya chaguzi zake na usimamizi wa chaguzi zake katika ngazi zote ambazo chaguzi huwa zinafanyika. Labda nitoe mfano mdogo kwenye mkoa wa Arusha. Kwenye mkoa wa Arusha ambao kimsingi mimi ni mkazi na mzawa na mkazi hapa, na kwa bahati nzuri mimi ni kiongozi hapa. Ni moja ya mkoa ambaye huwa tunakuwa na ushindani mkubwa sana wa uchaguzi, mkubwa sana. Ila tumezoea kuvumiliana na kustahimiliana katika kipindi chote cha chaguzi zetu za ndani. Tofauti na kilichotokea labda kanda ya Nyasa ambacho baada ya mtu kushindwa akaondoka. Lakini maeneo mengine yote tumekuwa na utamaduni huo, na nina imani Utamaduni huo utaendelea mpaka kwenye level ya kitaifa. Hicho ndio ambacho na imani, kwa sababu ndio misingi ya chama chetu ya kufanya chaguzi za wazi za demokrasia na chaguzi ambazo ushiriki wake kwa kweli unakuwa ni ushiriki mkubwa na wa wazi sana katika maeneo yote. Kwa hili sio geni kabisa kwenye chama chetu. Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna sura zimekuwa zikijengeka kwamba kuna mvutano baina ya wagombea wetu, na hasa wanatajwa wawili, lakini wagombea wako wanne, iko Mapunda, Odero, iko Lissu na Mheshimiwa Mbowe. Mvutano huu ambao unaonekana kwa mtu mwenye busara ndogo tu ya kawaida, unahitaji tu hekima ya kawaida kujua ni kitu gani unatakiwa kukifanya kwa wakati huu ili kutunza kesho ya chama chetu, na ni kitu gani hautakiwi kukifanya kwa wakati huu ili kutokutunza kesho ya chama chetu. Hivyo baadhi ya wagombea ambao tunawaona wanashindana, kupitia wafuasi wao kumekuwa labda na mvutano na maoni na mtazamo. Huo ndio unakoleza joto la uchaguzi na kuonesha namna ambavyo chama chetu kimekomaa kwenye demokrasia. Na mimi naamini kwamba Mungu atatusaidia, kwa sababu sisi tunaamini katika siasa za wazi za demokrasia, siasa shirikishi. Naamini hata kwenye hili tutavuka salama. Joto linakolezwa sana kwa sababu ya hizo hoja ambazo zinajengwa na pande zote mbili au tatu au nne za wagombea, jambo ambalo ndio inaakisi, inaleta sura halisi ya demokrasia ndani ya nchi yetu. Unamwona huyu anamuunga mkono huyu, huyu anamuunga mkono yule. Ni jambo ambalo sisi kama watu wa demokrasia na watu tunaishi katika demokrasia tunaliona kama ni jambo jema na ni jambo zuri, zuri sana kwa ustawi mpana wa chama chetu. Na nafikiri sasa Chadema inaenda kutoa funzo kwa vyama vingine vyote, kikiwepo hiki chama cha nani, kinaitwa Chama cha Mapinduzi nadhani. Nafikiri inaenda kutoa somo sahihi ya namna demokrasia huwa inafanyika katika siasa zetu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze, mimi binafsi kama Ayubu na viongozi wengine wengi wa majimbo ndani ya mkoa wa Arusha, kwa maana ya wenyeviti wenzangu, makatibu wetu, wajumbe wa mikutano mikuu, wale wajumbe wote wa mkutano mkuu wanaotokea mkoa wa Arusha, wengi sana tunaongea lugha moja. Sisi kwa asilimia kubwa, siwezi kusema kwa asilimia 100, lakini kwa asilimia zaidi ya 99 tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbowe. Tundu Lissu ni kaka yetu, ni kiongozi wetu, tunamheshimu sana, fanya mambo makubwa sana kwenye chama chetu, ana historia nzuri sana. Lakini ukweli ni kwamba tunaamini bado anahitaji muda wa kutosha kujifunza namna ya kuiongoza taasisi kubwa kama Chadema.
Umesema kwamba Mbowe kwa sasa ndio anamhitaji, lakini Lissu anahitaji muda. Muda gani ambao anahitaji? Kwa sababu inaonekana pia ni mzoefu katika kuongoza, amekuwa mwanasheria wa chama, sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama. Unazungumzia muda gani?
Kwanza tunatakiwa kutofautisha sana kati ya nyadhifa ambazo amewahi kuzishika Lissu na wasfa anayeuomba sasa. Tunatakiwa tukiweza kutofautisha hivyo, tunaweza tukasonga mbele vizuri sana. Tunapozungumza mwenyekiti wa Chadema, tunazungumza taasisi kubwa sana ambayo ina wafuasi wa ndani na ina wapenzi wa nje na chama. Yaani kuna wanasiasa, kuna wananchi ambao hawana kadi za Chadema, wanakipenda hiki chama kulingana na mfumo wa uongozi wake, hekima, busara za uongozi wake, namna ambavyo kiongozi wake mkuu ana uwezo wa kuunganisha makundi mbalimbali, ana uwezo wa kuunganisha taasisi mbalimbali, lakini ana uwezo wa kuwa hata na meza ya mazungumzo pale ambako anaamini wananchi wake wanaumia. Hicho ndo ambacho sisi tunaamini, na hasa kama mkoa wa Arusha tunaamini.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kwa sababu pia Mbowe anatoka katika ukanda wa kaskazini, yeye ni mzaliwa wa huku, ni mtu mwenye asili ya huku.
Mbowe ni mwenyekiti wa Chadema Tanzania, kwa maana ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Sio mwenyekiti wa Chadema kanda ya kaskazini. Na
Yaani ninasema kwa sababu anatokea upande wa kanda hii ya kaskazini, ndio maana yangu.
hapana, na ndio maana nilikuwa nasema agombei wenyekiti wa kanda ya kaskazini, anagombea, amekuwa na anaendelea kugombea wenyekiti wa chama taifa. Swala la ukanda, hakuna mtu anatokea mbinguni kaka. Kila mtu ana kwao. Wako watu wanatoka kanda ya kati pia wanamuunga sana mkono Mheshimiwa Mbowe. Kwa nini sio Mheshimiwa Lissu? Na ni marafiki zetu pia.
Sio kwamba wanaacha kumuunga mheshimiwa, watalazimika kumuunga Mheshimiwa Lissu kwa sababu ni mzaliwa wa kwao. Hapana. Hapa hatuchagui mwenyekiti wa kanda, tunachagua mwenyekiti wa chama taifa, chama ambacho kimeenda paka kwenye misingi yote karibia kwenye nchi, kila msingi wa chama kwa maana ya kila kitongoji ndani ya nchi chama hiki kipo. Kwa hiyo tunapozungumza content ya kwa nini tunamtaka sasa Mheshimiwa Mbowe, ni kwa namna ambavyo kama nilivyosema tunatakiwa kuanza kutofautisha nafasi ambazo amewahi kuzishika kaka yetu Mheshimiwa Lissu na nafasi ambayo anaiomba. Ukweli ni kwamba, na hili sijui kama watu wengi wanalizungumza au wanaogopa kulizungumza, mwenyekiti wa chama ni baba, ni baba, ni baba wa familia ya Chadema, ni baba ambaye anatakiwa kuwa na uwezo wa kutuunganisha sote, wa kuweza, kama nilivyosema, wa kuweza kuunganisha taasisi mbalimbali za dini, za kiraia na taasisi ikiwezekana mpaka za serikali, kutengeneza imani kwa wananchi. Labda nitoe mfano, kati ya miaka 2003 na 2004 kumekuwa na tumekuwa na wakati huo bado mabaraza yetu ya vijana hayajakomaa, ndio ilikuwa yako kwenye process za uanzishwaji wake. Mheshimiwa Mbowe akiwa mwenyekiti wa vijana na baadaye alipopata nafasi ya kuingia kuwa mwenyekiti wa chama hiki, alienda kurecruit vijana kwenye vyuo vikuu. Aliweza kupenetrate vyuo vikuu kwenda kutafuta vijana na wasomi na watu mbalimbali, na ile amekuwa akilisema na watu mbalimbali, na ndio mazao leo ya kina Mnyika, ndio mazao tulionayo leo ya kina ndugu yetu Zitto Kabwe, na mazao mengine mengi sana ambayo aliweza kuyatoa vyama vingine, wakiwepo kina Profesa Safari, wakiwepo wengi sana, wengine wameshakuwa wabunge na kadhalika.
Tuje kwenye hoja ya msingi kuhusiana na nafasi yake ya mwenyekiti kati ya Tundu Lissu pamoja na Mbowe. Umesema kwamba Tundu Lissu kwa sasa asubiri kidogo kwa sababu ya hizo sifa ambazo umetaja, lakini unadhani kwa sasa akikosekana Mbowe hicho chama hakiwezi kuongozeka?
Chadema ni mpango wa Mungu. Mimi naamini wazi kwamba Mungu atakuwa na kusudi jema na chama hiki. Na kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya msingi, ni kwa nini tunamtaka Mheshimiwa Mbowe bado. Lissu ni mwanachama mwenzetu na amekuwa kiongozi mwenzetu. Binafsi mimi kama mwenyekiti wa Chadema wa jimbo la Arumeru ninatambua wazi kwamba amefanya kazi kubwa kwenye nafasi yake kama walivyofanya wengine kwenye nafasi zao. Lakini tunapokuja kwenye ishu ya uwenyekiti wa chama taifa, tunamhitaji mtu aina ya Mheshimiwa Freeman Mbowe. Na ninaeleza kwa nini namhitaji Mheshimiwa Freeman Mbowe. Kama nilivyosema, mwenyekiti wa chama ni baba. Na kama unafahamu, baba ni mtu ambaye anatakiwa kuwa na utulivu mkubwa sana wa kimaamuzi, wa kimipango, na utulivu mkubwa sana wa kuongoza mambo na wakati mwingine pia kuamua mambo.
Sasa haya maneno unayosema ukiyageuza vice versa kwa upande wa Lissu, manake hana hizo sifa ambazo unataja.
Kwa kuwa siko hapa kumzungumzia Mheshimiwa Lissu,
Hapa ninazungumzia competition ya watu wawili kwa sababu ndio wanatajwa zaidi. Umetaja Odero pamoja na yule mwingine, lakini hawa wawili ndio imekuwa competition zaidi. Hasa ninachotaka kufahamu haya unayoyasema wewe hapa hivi sasa kwamba yeye ni baba, sijui amefanya akaenda akarudi. Sasa tukiageuza kwa upande mwingine, maana yake Tundu Lissu hana hizo sifa ambazo unataja.
yes, kwa upande wangu kwa nini nasema asubiri? Kama kweli ana ndoto za kutaka kuwa mwenyekiti wa chama hiki, anapaswa kusahihisha baadhi ya mambo au baadhi ya tabia ambazo binafsi mimi naona sio sahihi kwa mwenyekiti.
Kwa mfano zipi? Kama zipi?
Okay, mfano moja ya tabia ambayo naiona anahitaji kuirekebisha kwa sasa ni kuweza kuendesha siasa katika maeneo makuu mawili. Moja, awe ana uwezo wa kujinyambua, awe ana uwezo wa kufanya siasa kama mwanaharakati, lakini vile vile awe ana uwezo wa kujua kufanya siasa kama taasisi. Mheshimiwa Lissu ana upande mmoja mpaka sasa wa kisiasa, hana upande wa kiharakati peke yake. Ninavyoona mimi kama mwenyekiti wa jimbo la Arumeru Magharibi, hana upande mmoja tu wa kiharakati. Hatuongozi wanaharakati kwenye nchi hii.
Kwani wanaharakati unapimwaje? Yaani utajuaje huyu anachokizungumza ni wanaharakati? Kwa sababu Lissu aliyoyazungumza, amezungumza swala zima la rushwa ndani ya chama.
Kwanza nafikiri umekuja vizuri sana. Unachotakiwa kujua ni kwamba sisi kama Chadema ni watu wa kwanza sana kupinga rushwa.
Tunapinga rushwa ndani ya chama na nje ya chama, na ndio msingi wa chama chetu kwa miaka yote. Na ndio maana ukifuatilia historia ya chama chetu hatujawahi kuwa na hati chafu hata siku moja kwa mkaguzi, kwa maana ya CAG. Hii ina maana kwamba sisi tunaishi uaminifu wa juu ya kukataa rushwa. Sisi ni anti corruption kwa kila aina, kwa kila hatua. Sasa kwa nini tunazungumza harakati? Sio mbaya kabisa Mheshimiwa Lissu kukemea mambo maovu tena hadharani, sio mbaya kabisa. Issue inakuja, unakemea nini na unakemea wapi? Unakemea nini na unakemea wapi?
Alitakiwa akemee wapi?
Mfano, yes, ndio nakujibu.
Ngoja kidogo, alitakiwa akemee wapi?
Mfano tu ndugu Kusaga, swala la rushwa ambaye ameanza kulizungumza kule kanda ya Nyasa. Wakati Lissu anazungumza rushwa, kwanza tukija kwenye uhalisia wa hiyo rushwa aliyokuwa anaizungumza, aliyeandaa mkutano ule ambayo Mheshimiwa Lissu alikwenda kuhutubia, aliyeuandaa ule mkutano alikuwa ni nani? Alikuwa ni mmoja ya wagombea wa kanda ya Nyasa, na alikuwepo wakati anakemea rushwa.
Kwani kipindi kile Lissu angeota kwamba Msigwa angehamia upande wa CCM?
Hapana, simaanishi kwamba alikuwa anafanya kazi na mtu ambaye yuko njiani kwenda CCM. Tunataka tuzungumzie content ya rushwa ambayo Lissu alikuwa anaizungumza, na hizo hela anazozita za Mama Abduli sijui na hela za nani na nani.
Mbona nyie kama chama hamjaja kukanusha kuhusiana na alichokisema? Maana yake alichokizungumza kinaonekana ni kweli. Na baada ya kusema vile inaonekana kelele zimekuwa nyingi zaidi, hasa kwa upande wa baadhi ya wanachama wa Chadema.
Bahati nzuri sisi chama chetu kina mfumo mzuri sana wa kufanya siasa na kufanya kazi zake. Ninaamini wahusika kwenye vyombo ambavyo yeye pia ni kiongozi walimhoji, na ninaamini hivyo kwa sababu na sisi wengine wa huku chini tulijaribu kufuatilia tukagundua kwamba alichokuwa anakizungumza Lissu ndio hicho ambacho tunakiita ni kiharakati zaidi. Kwa sababu kama kulikuwa kuna viashiria vya rushwa, kumbuka sisi hatuungi mkono rushwa.
Kwani wewe uko kamati kuu?
Hapana. Utasikia?
Kuna siku yoyote uliingia kamati kuu?
Hapana.
Uliwahi kumsikia Tundu Lissu anachokizungumza chochote ndani ya kamati kuu?
Hapana.
Sasa kwa nini unajiridhisha kwa 100% haya ambayo unasema kwamba huenda sio ya kweli?
Yes. Mimi ninazungumzia muktadha wa mazungumzo yake. Yaani sizungumzii kwamba kwanza, na sipingi kwamba alichokizungumza ni kibaya. Sipingi, hiyo ni moja. Pili, sipingi kama ni, sisemi kwamba ni uongo. Ninachozungumza ni muktadha wa mazungumzo yake. Alizungumza katika mazingira yapi? Na yeye ni nani? Ana nafasi gani? Alipaswa kutumia nafasi hiyo kwenda kukemea hilo jambo kwenye eneo gani kama liko? Kwa
Kwa hiyo kama ipo asingepaswa azungumze kama alivyozungumza kule Nyasa. Yaani ingepaswa aseme jamani, katika vikao vyetu sasa unajua rushwa ni mbaya na nini. Lakini yeye amezungumza hadharani. Yaani mlitaka umekubali kwamba huenda rushwa ipo, lakini alivyozungumza utaratibu hakufuata eneo alilozungumzia. Kwa hiyo mlitaka azungumzie upande gani? Yaani azungumzie chumbani kwake, azungumze akamfuate Mbowe amwambie bwana kuna 1 2 3. Umeshasema chama hiki ni taasisi, kina Watanzania wengi ambao huenda ni wafuasi wa chama hiki. Sasa kwa nini asingezungumza hao wafuasi wote wajue kuliko azungumze kimya kimya kama unavyotaka kumaanisha?
Kusaga ni sawa. Swali ni kwamba, swali langu mimi au hoja yangu mimi ni hivi. Narudia tena kusema. Hoja yangu mimi ni kwamba yeye ni kiongozi wa level gani? Rushwa imetolewa au ambaye anasema imetolewa ama anahisi kwamba ilikuwa inatolewa. Kila mmoja hiki ambacho tunakizungumza, hiki ninachokizungumza ndicho ambacho tunazungumza wote. Kwamba Mheshimiwa Lissu ni mzuri sana, ni kiongozi wetu mzuri sana, tumekuwa naye kwa muda mrefu sana, amefanya mambo mengi sana. Mungu amemuokoa na mkono wa adui na mauti kwa wema mzuri sana na kwa namna ya kipekee sana. Isipokuwa kwenye nafasi hii ya uwenyekiti, binafsi mimi na wenzangu wengi wa mkoa wa Arusha ambao ni wajumbe, tunaona anahitaji kusubiri na kujifunza kwa Mheshimiwa Mbowe.
Ikatokea akashinda. Sasa maneno yako haya utayasemaje? Kwa sababu wanaoamua ni wapiga kura, sio nyie watu wachache.
Mimi ni mjumbe mmojawapo wa mkutano mkuu ambao unapiga kura. Kama nilivyosema, chama chetu cha demokrasia, na anaweza kwenda kugombea yeye na akashinda. Na
Ndio nimekuuliza, je, akishinda maneno yako haya utayaweka wapi?
akishinda tunamuunga mkono na tunafanya naye kazi kabisa, kwa sababu ndiye aliyechaguliwa na mkutano mkuu. Lakini kwa mtazamo wangu mimi na kura yangu mimi inaenda kwa Mheshimiwa Mbowe. Kwa mimi, kwa maana bado naamini anaweza, bado naamini ana maono, bado nahitaji busara zake, hekima yake kutuvusha, kutupeleka kwenye ng'ambo ya pili. Nilikuwa nataka kuzungumza mambo mawili ya mwisho madogo sana ambayo kimsingi nahitaji kuyazungumza kwa ufupi sana.
Kumekuwa kukitumika propaganda, mimi naweza ita propaganda kwa kweli, juu ya Mheshimiwa Mbowe, na wamekuwa wakizungumzia kuhusu maridhiano. Moja ya fimbo ambayo washindani, si eti wapinzani sofa, washindani wa Mheshimiwa Mbowe wanaitumia sana ni kuhusu maridhiano. Wanatamani kutulazimisha wanachadema na wajumbe wa mkutano mkuu kuamini kwamba wale washindani wa Mheshimiwa Freeman hawakuwa sehemu ya maridhiano yale. Wanataka kutulazimisha hivyo, jambo ambalo si tu uongo, ni dhambi pia. Na mimi nilikuwa nafikiri wakumbuke pia kuna maisha baada ya uchaguzi, lakini pili kuna Mungu, wamkumbuke huyo Mungu aliyewaokoa na marisasi na kila aina ya ajali yupo pia. Unapojaribu kujitenga na maridhiano ambayo kimsingi ninyi wote ni waasisi wa maridhiano yale, ni jambo baya sana. Kwa nini nasema hivyo? Mimi ni mmoja wa watu ambao naamini. Mimi ni mmoja wa mtu ambaye naamini ziko faida tulizozipata kutokana na maridhiano, ingawaje ni chache. Naamini hivyo. Naamini hivyo. Na moja ya faida hizo, leo tunamwona Lema yuko Arusha, anafanya siasa zake Arusha. Kabla ya maridhiano Lema alikuwa Canada. Tunamwona Mheshimiwa Lissu yuko Tanzania, yuko Dar es Salaam, yuko Singida, anafanya siasa zake. Hiyo ni moja ya faida ya maridhiano, ndugu zangu. Lakini mimi na marafiki zangu wengi sana ambao walikuwa wamefungwa huko mahabusu. Kwenye kata yangu ya Iliboru kuna watu walikuwa wamefungwa kesi za uchaguzi nyingi sana. Mimi mwenyewe nilikuwa na kesi 4 za uchaguzi ambazo zilikuwa za uongo tu kwenye mahakama mbalimbali hapa ndani ya Arusha. Maridhiano yale yamekuwa sababu ya kesi zote zile kuondolewa, zikabaki zile chache ambazo tunaona juzi pia, kama kule nafikiri kanda ya Nyasa kuna kijana ameshinda kule kesi ya mauaji ambayo alikuwa amepewa. Iko faida nyingi sana tumezipata za maridhiano, ingawaje ni chache ukilinganisha na zile ambazo tulikuwa tunazitegemea kuzipata. Na pili, kuhusu maridhiano, maridhiano hayakuwa maridhiano ya mwenyekiti Mbowe na serikali. Hayakuwa maridhiano ya mwenyekiti Mbowe na serikali. Misingi ya maridhiano iliwekwa na kamati kuu. Na ndio maana katika hoja zao ambazo wanazizungumza hakuna hoja yoyote ya mtu yoyote, na kama ipo labda iseme leo au kesho, inayosema kwamba maridhiano yale alienda Mbowe mwenyewe bila kukubaliana na kamati kuu, bila kushirikiana na kamati kuu. Hakuna mtu anayezungumza hayo. Hakuna mtu anayesema ilikuwa ni hoja ya mwenyekiti Mbowe peke yake kwenda kwenye maridhiano. Sasa kama kilichopatikana kwenye maridhiano hakikuwa kile ambacho tulikuwa tumekitegemea kukipata, kwa maana ya usawa wa kile ambacho tulikuwa tumekipeleka, hilo jumba hawezi kumsukumia Mheshimiwa Mbowe. Kwa nini wao wanajitenga? Tumekwenda kwenye maridhiano Tundu Lissu akiwa makamu mwenyekiti wa chama hiki. Tumekwenda kwenye maridhiano wengine wengi wakiwa wanamuunga, wakiwa wajumbe wa kamati kuu kwenye maridhiano haya.
Tuondoke katika hoja hii, tunamalizaje?
Tunamaliza hivi Kusaga. Issue ya maridhiano, mimi na ni kweli naunga mkono kwamba tulichokipata ni kidogo ukilinganisha na kile tulichokuwa tunakitaka, lakini jambo hili hatuwezi kumsukumia Mheshimiwa Mbowe. Kama yako madhaifu yaliyopelekea maridhiano kutokuzaa matunda makubwa, ni pamoja hayo madhaifu yanawahusisha watu wote waliokuwepo kwenye kamati kuu na sio Mheshimiwa Mbowe peke yake. Maana yake tukiamua kuwahukumu, tuwahukumu wote na sio Mheshimiwa Mbowe peke yake, kama ambavyo wanatulazimisha tuamini hivyo. Maridhiano, kama utakumbuka nani ndugu Saga, tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka jana tumeandamana mkoa wa Arusha. Alikuwepo Lissu, alikuwepo wengi sana, walikuwepo wengi sana, walikuwepo wote mpaka kina Msigwa walioondoka kwenda CCM. Tuliona polisi wametulinda, tukaandamana jiji zima. Miaka ya nyuma kabla ya maridhiano haya mambo yakuwepo, tuliandamana majiji yote nchi hii. Kabla ya maridhiano hatukuona mambo kama hayo. Unawezaje kusema kwenye maridhiano hatujapata kitu chochote?
Hoja yangu ya msingi, baada ya maridhiano kulitulia.
Asante Kusaga. Kuna hilo jambo ambalo ninafikiri watu wengi sana mnalichukulia juu juu sana. Swala la utekaji, na mnajaribu kuhusisha masuala ya utekaji na masuala ya maridhiano. Ni kweli. Tunasikitika sana kwamba bado utekaji unaendelea, mauaji yanaendelea, watu wanapotea kwa makumi kila wakati. Niwakumbushe tu, Mheshimiwa Mbowe alitangaza maandamano ya kupinga utekaji wa kina Soka. Kama mtakumbuka, utekaji wa kina Soka. Sikumbuki tarehe ya maandamano, lakini mkifuata kwenye rekodi mtayakumbuka, mtaipata. Na kwenye maandamano yale peke yake aliweza kufika mbele ya umma na akaonekana amekwenda kuandamana ni Mbowe na mtoto wake wa kumzaa. Itakuwa Chadema itakavyokuwa baada ya Lissu kushinda. Itakuwa. Sasa kusema nitaiona wapi, nitakuwa natabiri na mimi sio mtabiri.
Na Mbowe,
Kadhalika na Mbowe akishinda, Chadema itakuwa pale itakapokuwa. Sitaki kutabiri kwa sababu mimi sio mtabiri, lakini mimi ninachojua yote kwa yote, Chadema lazima iendelee, whether Mbowe ama Lissu. Naomba jambo la mwisho ambalo hili natamani sana wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu walifikirie kwa undani sana. Mimi nimepigiwa simu na watu wengi sana. Mmoja ya watu walionipigia simu ni Dr. Slaa. Nikamuuliza tu, mzee wewe ni Chadema? Hapa hapana, mimi sio Chadema. Nikamuuliza una maslahi gani na Lissu kuwa Chadema? Hapana, naona ni mzuri, anafaa kuliko yeye na kadhalika. Ninajiuliza kitu kimoja. Dr. Slaa alituacha wakati tuko kwenye joto la uchaguzi 2015. Akatuacha akaenda huko na akapata ubalozi na akaenda alikoenda. Amerudi hapa katikati, amekuja na taasisi juu taasisi juu, chama chake kinaita Sauti ya Tanzania. Wamezunguka zunguka huku na kule, hakuna mtu amemsemesha. Leo hii Dr. Slaa na baadhi ya vijana na diaspora walioko nje ya nchi ambao hawahusiki kwa namna yoyote na harakati ambazo tunazipitia kwenye majimbo yetu, kwenye kata zetu, kwenye mikoa yetu, ndio ambao wako kipaumbele kwenye kumpigania Lissu kuwa mwenyekiti. Sasa najiuliza, na mimi natamani mjiulize ndugu zangu, kuna nini hapa? Ni kwa nini leo tunatamani kuwekewa mwenyekiti wa chama na Dr. Slaa? Ni kwa nini leo tunatamani kuwekewa mwenyekiti wa chama na Maria Sarungi? Ni kwa nini leo tunahitaji kuwekewa mwenyekiti wa chama na Mwabukusi, mwenyekiti wa TLS, rais wa TLS, wakati Mwabukusi ni NCCR Mageuzi? Ni kwa nini wanaamua kuingilia mfumo wetu?
kuna mahali popote labda wametokea wazi wakasema kwamba wanawachagulia mwenyekiti?
Yes, wanatupigia simu, wanapigia wajumbe wengi sana simu, wengi sana, siwezi kuwataja, lakini moja no, Dr.
Wewe umepigiwa na nani na nani? Ngoja, kati ya Mwabukusi, kati ya huyo.
Slaa, Dr. Slaa. Lakini tunaona Twitter za Mwabukusi, tunaona angalau Maleleka, Peter Madeleka ni mwanachadema at least ana uwezo wa kutoa maoni yake. Tunajiuliza, hao watu wa NCCR leo ndio wanaotaka kuja kutuwekea mwenyekiti sisi wa Chadema. Huyu mtu ambaye nadhani sasa sijui kama ni mwana CCM au na Dr. Slaa ndio anayepambana usiku na mchana kutulazimisha, kutuonesha Lissu anafaa kuliko Mheshimiwa Mbowe. Ni miaka 10 sasa imepita tangu Dr. Slaa ametuacha, lakini leo amerudi kwa njia nyingine, anatamani kutuwekea mwenyekiti. Sasa mimi niseme hivi, wajumbe wa mkutano mkuu, naomba niongee na nyie kama mjumbe mwenzenu. Chadema ni kweli yako maeneo mengi tunahitaji mabadiliko, yako maeneo mengi sana, ila mabadiliko tunayoyataka sio kwa sura hii ambayo tunalazimishwa kuyaingiza ndani ya chama chetu. Ninawaomba sana, siwafundishi namna ya kufanya. Kwa bahati nzuri viongozi na wajumbe wa mkutano mkuu ni watu wanaojielewa sana, ni viongozi wakubwa, mmejua siasa na mmepita kwenye mengi. Hatuwezi kuwafundisha ama amfundishe namna ya kufanya, lakini tujiulize, hivi ni kweli tumejiandaa kuyafanya haya mabadiliko ambayo yanalazimishwa kufanyika kwa sasa? Na ni je, tutakuwa salama kwa kiwango gani baada ya mabadiliko haya? Kisha baada ya hapo tufikirie, na mwisho wa siku tukaamue kufanya maamuzi ambayo naamini yatakuwa na tija kwa chama chetu.